Kocha Simba amaliza kila kitu. Kitu gani hicho? Twende sawa. Lakini pia nikuombe kama bado hujatufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii, basi nakuomba hakikisha unatufuatilia kule Instagram na Facebook. Sasa unaambiwa kazi imeanza huko Simba, ndivyo unavyoweza kusema kufuatia kocha mkuu wa timu hiyo Pablo Franco kukabidhi rasmi ripoti ya usajili wa majembe mapya katika dirisha dogo lililofunguliwa Desemba 16 mwaka huu na kutarajiwa kufungwa Januari 15 mwaka 2022. Baada ya kukabidhi ripoti hiyo, huku akitaja wachezaji anaowahitaji, kesho Jumatatu bodi ya wakurugenzi ya Simba itakutana katika kikao kizito kujadili ripoti hiyo. Lakini hadi sasa Simba inahusishwa na usajili wa wachezaji wengi wakiwamo nyota wawili raia wa Zambia. Hapa nikimzungumzia Clatous Chota Chama anayecheza RS Berkane ya Moses Phiri ama na Moses Phiri wa Zanaco. Akizungumza na Talent Online TV kuhusiana na ishu ya usajili, kocha Pablo alisema, tayari nimewasilisha mapendekezo ya usajili kwa viongozi na ni kweli kuna maeneo ambayo tunahitaji kuyafanyia maboresho ili kuwa na kikosi bora zaidi. Siwezi kuyaweka wazi mapendekezo hayo kwa kuwa ni siri ya klabu, lakini jambo muhimu ni kuwa viongozi wameanza kuifanyia kazi hilo. Naye mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Crescentus Magori alisema kuhusiana na usajili wa nyota wapya kwenye dirisha hili la usajili, tulikuwa tunasubiri ripoti ya kocha Pablo ili kuanza kuifanyia kazi, na bodi inatarajiwa kukaa Jumatatu ambayo ni kesho kwa ajili ya kufanya tathmini ya ripoti hiyo. Haya ndo maneno ambayo ameyazungumza Pablo Franco ambaye ni kocha wa klabu ya Simba Sport Club. Kumbuka pia mchezo ambao umemalizika wa ligi kuu waliweza kucheza na KMC na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-1. Na mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Nikukumbushe pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii, kumbuka ni Facebook, Instagram, lakini pia YouTube, tukiwa tunaenda kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme asante na tukutane tena kwa wasaa mwingine kwa ajili ya update nyingine. Bye bye.